Mwenyezi Mungu akubarikie mzee wetu. Ni sharafu kubwa kufika kwenye miji yetu kama hii ya mbali huku, maana ukiwahitaji lazima wakute Dar es Salaam, kwenye miji mikubwa. Kama mnavyojua wajuzi wote wanakaa kwenye miji mikubwa na ndivyo hali ilivyo. Sasa inapopatikana fursa kama hii wakatutembelea, ni shauku kubwa ya sisi kuwasikiliza. Kuna faida kubwa tutapata kutokana na wao. Na nimuombe tu mzee wetu usiishie awamu hii. Allah akiwafikisha uandae safari nyingine ambayo itakuwa na maandalizi makubwa zaidi ya haya, ili tukuandalie mazingira sisi vijana wenu, uzungumze na umma mkubwa zaidi ya huu, na hilo linawezekana kwenye ukanda wetu, kwa sababu Mheshimiwa Mufti ashatoa maelekezo namna ya kufanya kazi na taasisi zote za Kiislamu, alimuhimu zile ambazo yeye ametoa mwongozo. Kwa na sisi kama wasaidizi wake ambao tumepewa nafasi lazima tuyatekeleze hayo, kwa sababu maelezo yake au maelekezo yake kwetu sisi ni amri. Lakini Uislamu pamoja na hilo, wanasema hapa, mimi kuna wakati niliishi Mwanza muda mrefu, tulikuwa tuna mzee wetu anatuelekeza mambo mengi tukiwa Thakafa, mwalimu wangu shekhe langu Abdul Hamid pia naye yuko kwenye msafara huu. Unavyoona tunasema sema, wakati mwingine ule jasiri wa kusema hawa wazee ndo wametuelekeza sisi. Kwa nafasi yangu sasa nimtambulishe kwenu. Wakati mwingine wanasema hawa walijua wapi kusema sema, hawa ndio walimu wetu wa kutuambia tuseme. Kaseme kwa nidhamu hii, useme kwa nidhamu hii. Wape watu kutokana na nafasi zao, na sisi tumeyatii, tumeishi nayo, na leo yametufanya sisi tu katika miji ya watu. Wewe nikutambulishe kwa kusimama, japokuwa ni mwalimu wangu, nitakuwa nimekuwa si mtovu wa nidhamu kukusimamisha mwalimu, lakini uniwie radhi kwa sababu mimi ndio mkubwa maeneo haya na wewe ndio mkubwa, so ukishafika mimi inabidi nikae. Na nikishakukaribisha wewe sasa utafanya kazi kubwa ya kutambulisha msafara wako wote uliokuja nao, na pia kutoa kanuni namna gani hadhara hii inakwenda kuzungumziwa nini. Hili litakuwa ni jukumu lako. Na hapa huwa tuna kalenda yetu ya kukusanya sadaka, adhuhuri 10,000, alasiri 10,000, magharibi 10,000. Haya yanafanya maendeleo makubwa katika miongoni mwa maeneo kata zinazofanya mambo makubwa kwa Tanzania hii. Sisemi kwa Geita, hata ile ya Kariakoo inawezekana hapa ikaja kujifunza, japokuwa ni kijijini, maana sisi tuna makubwa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ni kijijini, lakini ukipima kiwango cha kijiji na mambo yanayofanyika mjini ni same tu. Unaona tuzidi kuwa na magorofa na magari mengi na waumini matajiri. Sisi huku hatuna magorofa, magari sio mengi, lakini tunafanya. Ukipata nafasi siku moja tutakutembeza kwenye miradi yetu uone kwamba tunamaanisha tunafanya. Na haya ni matokeo mliotulea nayo. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Tunao wazee wetu hapa, wakati nafika hawakuwepo. Mzee wetu Alhaji Sheikh Shabani Ibn Abed ni mjumbe baraza la mashekhe mkoa wa Geita. Mzee wetu mashallah, hawa wazee alhamdulillah. Lakini pia Allahu akbar, mashallah. Pia tunaye mzee wetu mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Chato Alhaj Yusuf Idi Maftaha almaarufu Mzee Banana.
Wapi mzee Banana?
Mashallah. Hawa wazee wetu Sheikh Taha, hawa ndio miongoni mwa ngao zetu za baraza mkoa wa Geita.
Allah wadumishe wakiwa na afya njema hivyo hivyo,
Ukituona sisi tuko hapa, wao ndo walezi wetu
waendelee kutulea.
na hawa ndo watu wa mji.
Alhamdulillah,
Ukipiga mwano saa 7 ya usiku, nani Banana, hata kama ni askari nani, hata kama
alhamdulillah,
huyo mzee unamuona mzee Banana ndo alikuwa rafiki yake mkubwa na marehemu mzee Magufuli.
Allahu akbar.
Alipokufa huyo mzee alishindwa hata kusogea, na sisi tukamzuia usije tukakupoteza na wewe. Unaona? Kwa hiyo ni wazee wetu wanatulea vizuri sana.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni picha pamoja kati ya viongozi wa taasisi ya Travel Hajj and Umrah na uongozi wa Masjid Shamsia kata ya Buselesele katika mkoa wa Geita, ambapo tumewasili leo tarehe 8 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2023.
Imamu wa msikiti wa Buseresere, kuna jambo ulizungumza wakati ukimtambulisha Sheikh Twaha Suleiman Bane na uongozi mzima wa taasisi ya iTravel. Ulisema miongoni mwa misikiti au kata wilaya ina maendeleo sana, mpaka ukazipiga bao baadhi ya mpaka Dar es Salaam. Kuna siri gani hapa, mna mambo gani labda unafanya watu wengine wapate faida?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Ni kwamba sisi cha kwanza tunachokifanya tumechukua azma ya kuwa wamoja, tunashirikiana pamoja na taasisi mbalimbali. Lakini pia sisi hapa masuala ya madhhabu yanakuwa hayana nafasi kubwa, ni jambo ambalo limekuwa linaula Uislamu chini kwa chini. Kwa sisi tunashirikiana na watu wote ambao alimuhimu wametamka kalima mbili, ashhadu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sisi ndio tunawachukulia wao ni mtaji wa kuweza kuleta maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndiyo silaha kubwa ambayo sisi tumedumu nayo. Hatuna firqa katika maeneo yetu, tunashikamana sisi kwa pamoja. Ndio maana nimethubutu kusema kwamba sisi hapa tunafanya makubwa kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ambaye ametuelekeza kwamba sisi tuhakikishe tunaunganisha Waislamu katika nafasi zetu, tusiwe sababu ya kuwagawa Waislamu. Hiyo ndio sababu kubwa ya kusema sisi tuna maendeleo makubwa.
Kata ya Buseresere na misikiti mingapi?
Asante. Kata ya Buseresere wakati mimi naipokea napewa majukumu haya ilikuwa na misikiti 9, mpaka sasa hivi tuna misikiti 18 ambayo iko katika maendeleo yetu. Lakini pia sanjari na hivyo kata ya Buseresere Mheshimiwa Mufti alikuja kuzindua kituo ama aliweka jiwe la msingi la madrasa ambayo yeye mwenyewe alielekeza kwamba kila maeneo tuweze kufungua vituo vya kulea vijana vitakavyokuwa vinasomesha dini, na alhamdulillah sisi hapa tumetekeleza hilo. Hivi tuna bweni ambalo linaendeleza shughuli hizo katika maeneo ya kata ya Buseresere.
Mwisho yote una muda gani hapa toka umeteuliwa mpaka kujenga umoja huu?
Asante. Mimi mwisho yote mpaka sasa hivi ndio nimekamilisha miaka 5. Ina maana ndio muhula wangu wa kutumikia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika maeneo haya. Lakini miradi ambayo tumeifanya ni miradi mikubwa mikubwa. Wakati tunaingia hapo nyuma kuna choo ya kisasa ambayo unaiona. Hiyo sio nyumba ya mtu kuishi ambayo iko nyuma yako, sio nyumba ya mtu kuishi, hiyo ni choo ambayo inatumiwa na Waislamu wa mji huu. Kabla ya mimi kuwepo, wazee hawa hawajanipa nafasi, haikuwepo, lakini sasa tunayo. Lakini pia tuna madarasa ambayo yamejengwa ya kisasa, maeneo ambapo tumehamishia madrasa yetu. Zamani ilikuwa katika mazingira haya, kule wanaishi vijana. Mpaka sasa hivi tunao vijana 14 ambao wanasoma Qur'an, lakini pia tumefungua kituo cha tahfidhi al-Qur'an katika mazingira yetu. Sanjari na hivyo pia sisi tunahudumia kata nzima. Kuna kituo chetu kingine kiko Masjidi Salama Mapinduzi, pia vijana wanasoma madrasa, lakini pia tunashughulika na kutafuta wahisani mbalimbali kwa ajili ya kutujengea misikiti na madrasa kwa ujumla. Na hivi tuko tunajiandaa inshallah, Allah akitufikisha tuweze kuanzisha utaratibu mzima ambao vijana wetu wadogo wanakosa elimu yao ya kimsingi kwa sababu ya kutokuwa na shule ya kisekula ambayo ni muhimu sana. Mheshimiwa Mufti ashaelekeza kwamba tuhakikishe vijana wote wanapata elimu zote kwa pamoja kwa ajili ya maslahi mapana ya dunia yao na kaburi yao na kesho akhira juu ya faida ya Uislamu.
Mpe mwenyekiti naye ajitambulishe.
Mheshimiwa, asante, shukrani.
Mitano tena wewe.
Takbir!
Allahu Akbar.
Naam, naam.
Mwenyekiti naye tupe lolote kuhusu maendeleo ya mkoa wako. Tunaambia wewe ulikuwa miongoni sana na mheshimiwa marehemu, ungetugusia ukaribu wako ulikuwa ni nini? Mtu mkubwa kama yule umeumia sana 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 kupita maelezo, na hilo tungepata faida kutoka kwako.
Mimi nafikiri ukaribu wangu mimi na yeye kwanza ni mimi nilikuwa karibu naye kutokana na ule wepesi wake kwangu. Tumeanza naye kabla hajawa mbunge. Sisi ndio tulikuwa wapambanaji, tulijitoa kipindi kile wakati wa vyama vingi vya siasa vinaanza, wengine waliogopa, lakini sisi tulijitoa tukapambana, tukawa tunatukanwa, mnampigania ni mtu wa namna gani huyo? Sisi tukasema sisi tuko tayari kumpambania kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Baada ya ushindi akaona kwamba sisi kweli tumempigania, ikawa ni mimi ni rafiki yake wa karibu sana.
Kwa hiyo ulikuwa akija huku kuona wewe wala huna shida wala nini.
Ni nani huyo? Hujamtaja jina.
Kwa kweli mimi sikuwa na shida na Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa ni John Pombe Magufuli.
Jambo gani katika maisha yako hutolisahau alilokufanyia katika utawala wake, nje ya utawala?
Ni mengi, mambo mengine ni ya moyoni.
Taja ya kawaida.
Ni mengi tu, hasa likiwemo mimi kunipeleka kwenda hija. Alinifanyia jambo moja zuri, nilipia gharama, nimeishi pale Ikulu karibu siku 9. Nimetoka Naam, naam.
Sallu ala nabi. Ikulu ya Dar es Salaam hapa.
Ya Dar es Salaam.
Ukisubiri safari.
Umeishi karibu
Siku 9 nimetoka pale nikaenda hija. Baada ya kutoka hija nilipokelewa na waziri mkuu, nikawepo pale, baadaye nikasafirishwa kuja hapa nyumbani Buseresere.
mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2019.
Naam, naam.
Mashallah. Haya, mpele mwenyekiti. Huyu nani?
Mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa. Mjumbe wa baraza la mashekhe.
Mjumbe wa baraza la shehe mikoa, tumepata taarifa za hali ya halisi ya mji wetu ulivyokuwa una maendeleo na nini. Hebu tupe taarifa, mnamzungumzaje shehe wenu? Japo mwenyewe yupo, sheria iruhusu, lakini wewe zungumza.
Inshallah huyu shekhe wetu wa mtaa kwa kweli ametupa faraja kubwa. Kwanza ametuunganisha sisi Waislamu. Tulikuwa wakati mwingine tuko vipande vipande, lakini ametuunganisha. Lakini pia ameshughulikia maendeleo pale alipotukuta tumefikia. Kwa mfano kama mimi ndio mwanzilishi wa hapa kuanzia huyu msikiti na miaka mingi niko hapa. Tumefanya maendeleo makubwa kuanzia tulikuwa na misikiti ya miti, tumejengea miti, sasa tuna misikiti mizuri. Kwa hiyo kwa kweli tumepiga hatua kabisa kutoka huko mbali mpaka sasa hivi. Ukifika hata Buseresere hapa unafika unasema ni Tanzania, sio Tanganyika.
Shukrani mzee. Tunaye ambaye ni mkuu wetu wa msafara upande wa mambo ya hija, Alhaji Kijepa, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa msikiti wa Mwinyi Mkuu, mmoja kati ya misikiti na maendeleo sana katika jiji la Dar es Salaam. Ukifika Magomeni kuna makaburi pale msikiti wa Mwinyi Mkuu, wana mambo makubwa sana wanafanya na wenyewe, wana shule, wana mashamba, wana umoja wao. Sheikh Kijepa, hebu na wewe tupe neno kuhusu kama ulivyosikia wenzako, una lipi la kuwapa tena kuwaongezea?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa kweli ninawapongeza kwa juhudi zao hizi ambazo wanazozifanya na walizoendelea, ambazo wamezifanya nyuma na wanazoendelea kuzifanya. Mimi kikubwa ninachoomba, naomba video hii ikishakamilika isibakie hapa, bali wafikishiwe wale wanaotaka kusaidia mambo ya kheri, waendelee kusaidia kituo kama hichi. Leo kuambia kituo kama hichi kimesababisha kuwa na misikiti zaidi ya 18, msikiti huu wa Shamsia. Halafu wana vituo vya elimu zaidi ya viwili. Maana yake wanahitaji kusaidiwa na kupewa msukumo wa kimali. Kwa sababu gani? Lazima matajiri wafahamu kwamba katika sehemu za kuwekeza ni hizi, ambapo hawa ndugu zetu wa hapa wameanzisha na wamefanikisha na bado wanaendelea. Kwa kweli ni jambo la kuwashukuru na kadhalika vile vile na jambo la kuwapongeza, kwa sababu ni maeneo machache mno ambayo yanaweza kufanya maendeleo kama haya kwa Waislamu. Na hili ndilo ambalo kama alivyosema shekhe wangu hapo Mufti, anasisitiza sana, sio kuna msikiti ubakie msikiti, bali msikiti uwe na kituo cha kufundisha watoto, kwa sababu leo hawa wapo wazee wetu, kesho hawapo, nani atasimamia msikiti? Leo wamempata kijana huyu anaongoza na amefanya harakati kubwa, lakini lazima waendelee kuelimishwa na kufundishwa wengine, ili likitokea la kutokea wao wanaziba nafasi. Kwa hivyo wanastahiki na hawa kusaidiwa na kupewa tafu kuhakikisha vituo vilivyobaki basi vinafanywa kazi.
Toa Suleiman Bani, nadhani hukosi neno. Tunapita sehemu nyingi tunakuta migogoro, ugomvi, wazee, vijana, lakini hapa nafikiri umepata faraja. Unamwambia, unampa salamu gani Mheshimiwa Mufti?
Wallahi, salamu zangu za kwanza ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Pili, amzidishie hikma, busara, uoni, maono ya mbali, na nipongeze kwa sababu hizi kazi zinazotajwa zote zinaangukia kwake. Ameelekeza mufti kadha, ameelekeza mufti kadha. Sasa pongezi hizi tunazitoa kwa ajili ya viongozi walioko hapa, lakini pia tunazitoa kwake yeye kwa namna alivyosimamia maendeleo sahihi ya kuendesha Uislamu. So maendeleo sahihi ni kuweka vituo kama hivi, msikiti unakuwepo, lakini kubwa ni la kuwaunganisha watu. Mimi nimekuwa nikisema miaka kadhaa nyuma, ninavyojikumbuka zaidi ya 40, sijakuta mgogoro wa dini mahala ukawa upo ikawa kweli sosi ya msingi ni dini. Lazima kuna dunia imeingia kati. Pale ambapo dunia haijajiingiza kati, lazima sura kama hizi utaziona za maendeleo. Na kwa sura hii mimi ningependa kupitia chombo hichi kumpongeza Mheshimiwa Mufti, na jicho lake liendelee kuwa makini kuona watu wa sampuli hii ndio wanashika nafasi kuweza kuongoza maeneo kwa jina la baraza. Yako maeneo mengi baraza linatukanika kwa sababu ya kuwepo watu ambao hawana uoni mzuri Hawana elimu ya kutosha, hawana ustahamilivu wa kujua wafanyeje. Sasa leo hapa mimi nimeshangaa, nimekuta watu sinaambia huyu kiongozi wa Jasuta, ni jumuiya siji ya Sunna, nakuta huyu hapa hakuna Shadhilia, Askaria, Shafiia, Hambalia. Watu wanaotamka la ilaha illallah wameshikana bega kwa bega, ameweza kuwaunganisha, wanaviringisha mbele gurudumu la Uislamu. Kwa kweli hichi ni cha kutoa pongezi tena maalum kabisa, na namtakia kila la kheri, ayaone haya katika maeneo mengine ambayo kuna matobo mengi na kuna nyufa nyingi ambazo zina.